Sijui umeelewa, watu hawataki maisha ya kujificha. Kama hela yako unatafuta kwa nguvu, kwa nini ukimaliza unachokipania ndoto zako, kwa nini usifanye sherehe? Ndio kama hivi. Sawa, ukiona mtu anajificha hela yake ya mkato mkato ya matuta, jasusi huyo. Hakuna mtu asiyopata kuonekana duniani. Kama maiti inaonekana, we mzima. Sawa. Kwa hiyo kila mtu anapenda faraja, anapenda amani kwenye maisha yake. Nyumba yako imekamilika, ita waandishi wa habari, ita kampuni yako iliyokujengea, basi waojiwe. Watu wanataka uaminifu, watu wanataka kuishi kiuhalisia, sio kona kona. Tunaambiwa tu unaishi wapi? Oh, nina nyumba siku nyingi iliponaga lini? Ulimuitaga nani akaona? Kama unasema ulipeleka mafundi siku ya kujenga, mbona siku ya kufungua hujaita watu? Fundi na maana ulikuwa wewe mwenyewe unaojenga. Acha wewe babaifu, badilika. Mkurugenzi, waambie mawili matatu wateja wako. Nimeona ukamilifu wako, nimeona dhamana yako ni kubwa, uaminifu wako na kweli unapiga kazi. Sawa?
Ndiyo.
Mimi sijagi sehemu ya kijinga kijinga. Mimi mpaka nikija mtu kumtangaza ubalozi ni mwaminifu.
Kabisa.
Na haya mna akili sana. Nisikuacheni mbali, ni wa nyumbani huyu. Muleba, wa Muleba huyu. Kwa hiyo watu wengi wa Muleba wana akili nyingi sana. Wako kwenye elimu, wako kwenye ujenzi. Asa ogopa mwaya akikaa kwenye ujenzi. Kama kwenye Kiingereza yeye ndo wa kwanza kafaulu katika makabila yote. Sasa kwenye ujenzi si balaa kabisa.
Sababu kwa mfano kama hata hii nyumba yenyewe mwenyewe anachokijua ni kiwanja. Hajawahi kuiona hii nyumba anaiona kwa picha. Kwa kila hatua tumekwenda kwa pamoja, tumejenga nyumba yake na hapa tumeikamilisha. Wiki ijayo anaweza kamia. Kuna baadhi ya vitu tu tunaviweka vizuri. Lakini bado pia kuna nyumba nyingine ambayo iko Salasala, tutakwenda nadhani kama wiki ijayo pia tutaenda kuikabidhi. Mwenye nayo yuko Ulaya pia. Na huyo amewahi alifika likiwa Pagale. Kwa sababu kidogo kuna mafundi hawakwenda vizuri, akatukabidhi likiwa Pagale. Na maana tumelimalizia, tumefanya kila kitu, pia tutamkabidhi, nadhani atakuja mwezi ujao, lakini wiki ijayo tutakwenda pia kuwaonyesha watu tunachokifanya. Haya ndio.
Mkurugenzi, una mawili matatu?
Naam.
Task officer manager.
Kwanza ni washukuru kwa kufika na mkurugenzi wetu hapa amesema sisi ambacho tunakilinda cha kwanza ni uaminifu kwa mteja.
Wewe ndo kila kitu bwana, wewe ndo umefanya vitu vyote vikamilike na huyu bwana. Sawa sawa.
Kwanza kampuni yetu ipo kisheria. Ukienda BRELA una search, tuna wanasheria, lakini pia tunamsikiliza mteja wazo, ana kitu gani anakuja nacho, tunampa mchoro, tunakuja tunatengeneza kama hivi ambavyo mmeona kuanzia chini mpaka juu. Na uzuri wa huu mteja wetu sisi hatujawahi kukutana naye. Tumekutana na mwanasheria wake, tumeingia mikataba, tukampa akaunti yetu ya benki, akawa anaingiza pesa na sisi tukamjengea mpaka hapa zote tukofikia, kuanzia foundation mpaka sasa hivi tunamalizia finishing.
Wasikia kazi waya hatakagi kuongea sana. Yaani tajiri kamuelekeza mwanasheria, kaonane na wale wakandarasi, ingieni mkataba, malizana nao. Unaona kazi hiyo? Hatujasimamiwa na mwenye mji, tumesimamiwa na mwana. Hata kusimamiwa na mwanasheria unajua usifanye mchezo. Mwanasheria time yote anataka uchokozi tu ili apate hela, ashinde kesi yake. Lakini hao wamemweza. Si unanielewa? Kumweza kwenyewe sio kwa ugomvi, wamemweza kwa mema, wamemaliza kazi yake vizuri. Wewe msikilizaji, maana usifikiri labda wamemweza kwa ugomvi, tumemaliza kazi yake vizuri, kwa hiyo tumemshinda. Sisi ndo tuna elimu. Sawa? Na yeye kazi yake kutuangalia sisi tufanye vizuri. Kwa hiyo wote tuko sahihi, tiki tiki yote. Kwa hiyo tuwapeni maua yake mwanasheria wake, na hawa tuwapeni maua yao kampuni yetu nini? Magita Magata Limited.
Magata and H Company Limited.
Wote tunawapa maua yao, wote wako 50-50. Na nyumba ya mteja imeisha pale tulivyoongea na mwanasheria. Kama miezi 6, miezi 6. Kama mwaka, mwaka. Na nyumba kwa nini ikae mwaka kama kweli ushaamua kutia saini mikataba ndani ya miezi 6, ikizidi miezi 7.